Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuiondosha klabu ya Al Ahlytripoli kutokea katika nchi ya Libya, ambapo ikumbukwe mnyama Simba aliweza kufanikiwa kushinda bao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini miongoni mwa tukio ambalo watu wengi waliweza kuondoka nalo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kitendo cha mchezaji wa Kikongo Elie Mpanzu kuonekana akiwa amevalia jezi ya klabu ya soka ya Simba na kukaa jukwani kutazama mtanange ambao Simba walikuwa wakicheza dhidi ya Al Ahlytripoli. Fahamu Elie Mpanzu aliambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Salimu Mwene ama Salim Cheageni, ambapo kwa upande mwingine mara baada ya kuambatana akiwa amevaa jezi ya Simba, watu wengi waliweza kuuliza maswali. Je, Mpanzu amesajiliwa Simba? Isije kuwa ni zile story kama ambavyo ilivyokuwa kwa mchezaji Cesar Manzoki ambaye aliwahi kuonekana katika klabu ya soka ya Simba na kuenda kushuhudia baadhi ya mechi za Simba, lakini Simba hawakufanikiwa kumsajili. Watu wengi waliofia usikute dili la mchezaji Elie Mpanzu ni kama mchezaji Cesar Lobi Manzoki, yani janja janja tu. Sasa fahamu ni kwamba taarifa ikufikie ni kwamba Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa mchezaji Elie Mpanzu, na kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni wakala wa Elie Mpanzu na mchezaji mwenyewe Elie Mpanzu akisaini mkataba na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Salimu Mwene. Kwa hiyo ndio hivyo, deal done. Elie Mpanzu amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka 3 kuitumikia Simba Sports Club. Faida moja hapo ambayo Simba wataipata kwa mchezaji Elie Mpanzu ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaijua vizuri michuano ya kimataifa, na Simba wamemsajili kama mchezaji huru akitokea Vita Club. Kwa hiyo Simba jina lake watakwenda kulitumia katika ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho, kwa sababu mara baada ya Simba kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho, basi watakwenda kupeleka kikosi chao ambacho kitashiriki kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kwa hiyo jina la mchezaji Elie Mpanzu ni miongoni mwa jina ambalo litakwenda kucheza michuano ya CAF Confederation Cup, lakini kwa upande wa ligi kuu ya NBC atasubiria mpaka dirisha lile dogo la usajili litakapofunguliwa mwezi Januari, kisha jina lake litawekwa katika ile orodha ya wachezaji ambao wataitumikia Simba katika ligi kuu ya NBC. Sasa taarifa ni kwamba tayari mchezaji Elie Mpanzu amesajiliwa Simba Sports Club na Simba wametoa dola 200,000 ambazo ni shilingi milioni 544 kama signing fee, yani hela yake ya usajili. Lakini vile vile Mpanzu atalipwa dola 10,000, yani milioni 27 kwa mwezi kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na tunaona kwa upande mwingine Elie Mpanzu msimu uliomalizika alikuwa na klabu ya soka ya AS Vita pale nchini Kongo na alifanikiwa kufunga mabao 13 na kutoa asisti 12. Kwa hiyo alihusika katika magoli 25 katika mechi ambazo alizicheza akiwa na klabu ya soka ya AS Vita Club. Mpanzu ni mchezaji hatari ambaye anacheza namba 11, ana uwezo wa kucheza namba 10, vile vile ana uwezo wa kucheza namba 7, yani namba za mbele zote anazimudu ipasavyo. Ni mchezaji ambaye 1v1 ana uwezo wa kumpunguza mchezaji. Kwa hiyo tunaona Simba walikuwa wakisubiria dili kwa muda mrefu, lakini nyota huyu alikwenda kufanya majaribio katika klabu ya soka ya KRC Genk pale nchini Ubelgiji, na mchezaji huyu mara baada ya kushindwa toa yake kule, basi tunamshuhudia scouting wa Simba anayefahamika kwa jina la Mels Dalda. Basi kwa upande mwingine aliweza kufunga safari kutoka Uholanzi na kwenda Ubelgiji kumtazama na kuangalia mwenendo wa mchezaji Elie Mpanzu, kisha akaripoti kwa viongozi wa Simba kwamba dili limekufa. Kwa hiyo Simba moja kwa moja wakamkatia ndege kutoka katika nchi ya Ubelgiji na kutua Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa ndio hivyo mchezaji anaofahamika kwa jina la Elie Mpanzu ni mali halali ya klabu ya soka Simba kwa kipindi cha miaka 3, ambapo ataanza kuitumikia Simba katika group stage ya CAF Confederation Cup, huku akisubiria mwezi Januari jina lake lisajiliwe katika wale wachezaji ambao watacheza Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba muda wote kuanzia sasa watakwenda kumtambulisha nyota huyo Elie Mpanzu kama miongoni mwa nyota hao katika kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba umependezwa na taarifa za Simba kukamilisha dili la mchezaji Elie Mpanzu, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mshabiki unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani.